Leo nakuletea top 10 ya wasanii na mikoa ambayo wanatokea. Of course, sio kawaida ya wasanii wengi sana kuweka location ya mikoa yao ambayo wanatokea. Sasa hizi ni za ndani kabisa, hapo tena kufahamu mikoa ya superstar ambao wewe unawakubali. Sasa nafasi ya kwanza ni Diamond Platnumz ambaye yeye anatokea mkoa wa Kigoma. Kule ndo asili yake, kule ndo sehemu ambayo familia yake ipo Kigoma. Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma, lakini yeye amekulia hapa Dar es Salaam, amekaa kwa miaka mingi sana hapa Dar es Salaam, ametafuta maisha Dar es Salaam mpaka sasa hivi yupo Dar es Salaam, lakini Kigoma ndo sehemu ambayo ametokea. Utaona wewe mwenyewe kuna tour ambazo amezifanya of course, na kuna ngoma ambayo waliifanya pia ya wasanii wengi sana kuisifia Kigoma, na Diamond Platnumz alikaa humo ndani kama yeye ni mtu ambaye ametokea Kigoma na akitoa shout out, ni mtu ambaye anapasifia sehemu ambapo ametoka. Of course huyo ni Diamond Platnumz ambaye yeye anatokea Kigoma na ambaye anashika nafasi ya kwanza siku ya leo. Acha tuangalie mpaka nafasi ya pili. Of course nafasi ya pili hapa tunaenda kumtazama. Nafasi ya pili ni Harmonize. Harmonize yeye anatokea kule Mtwara, kuna sehemu ambayo inaitwa Chitoholi of course. Kwa anapataji sana hiyo sehemu kwenye ngoma ambazo waga anatoa, anataja sana hiyo sehemu Chitoholi kama ni sehemu ambayo anatoka yeye Harmonize, sehemu ambayo ana feel kuwa proud nayo. Of course yeye anatokea kule Mtwara na ni Makonde Harmonize kiufupi. Yeye Harmonize amekuwa ni mtu ambaye ni msanii ambaye anataja sana sehemu ambayo anatoka na ametunga nyimbo pia kuisifia Mtwara. Of course ni msanii ambaye anasifia sana sehemu ambayo anatoka, lakini pia Harmonize yeye maisha yake kwa asilimia kubwa ameyafanya hapa Dar es Salaam. Kuna taarifa pia ambazo alizitoa alipojipata of course akiwa Kariakoo, akiwa anauza mitumba mpaka kaonana na Diamond Platnumz. So ni mtu ambaye ameishi Dar es Salaam kwa muda mrefu sana. So kwa upande wa Harmonize yeye ametokea kule Mtwara, lakini ni mtu ambaye amekulia sana hapa Dar es Salaam. Ni mtu ambaye asili yake pia ni Umakondeni. Na unaona kuna tour tofauti tofauti amezifanya kule Mtwara. Of course kuna ngoma pia ambazo amezitoa na familia yake kiujumla ipo kule Mtwara Chitoholi, sehemu ambayo anahitaji sana msanii Harmonize. Nafasi ya pili tunamtazama Alikiba. Watu wengi waga wana guess kama Alikiba ametokea Iringa, cause anapenda sana kwenda kule na inasemekana kwamba kuna mzazi wake ambaye yupo kule Iringa, lakini Alikiba ni mtu wa Kigoma. Of course ana asili ya Kigoma, ni mtu ambaye ametokea kule, asili yake ipo kule, familia yake kwa asilimia kubwa ipo Kigoma. Huyo ni Alikiba ambaye ametokea kule Kigoma, and of course amekuwa ni mtu ambaye ameishi sana hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, anakaa Tabata. Of course amejipata hapa Dar es Salaam kwa siku nyingi, mpaka sasa hivi anaishi Dar es Salaam. Lakini ukizungumzia asili ya Alikiba ni kule Kigoma, anafanana na Diamond Platnumz. So utaona hapo Kigoma ni sehemu ambayo imetoa watu wengi sana, mastaa wengi sana ambao wana uwezo wa kuimba na wanafanya vizuri kwenye game ya Bongo Flava sasa hivi. So Alikiba pia ni mtu ambaye ametokea Kigoma, and of course ambaye anashika nafasi ya tatu siku ya leo kwenye hii top 10 ya wasanii na mikoa yao. Tuangalie mpaka nafasi ya nne. Nafasi ya nne ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz pia ametokea kule Kigoma, japo siku za hivi karibuni kulikuwa kuna romance za mtu ambaye alitoka hadharani na kusema kwamba ni babake Ommy Dimpoz. Alikuwa anasema kwamba ametokea kule Sumbawanga na ndo kule ambako familia yake ipo, lakini Ommy Dimpoz ni mtu ambaye ametokea kule Kigoma, and of course anaungana na Diamond Platnumz, anaungana na Alikiba, ni watu ambao wanaiwakilisha vizuri kabisa kule Kigoma. So kama wewe ulikuwa utambui Ommy Dimpoz anatokea mkoa gani, Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anatokea kule Kigoma na asili yake ni kule Kigoma, lakini ameishi hapa Dar es Salaam kwa muda mrefu sana, amesoma hapa Dar es Salaam na vitu vingi sana amevifanya hapa Dar es Salaam. Of course ukimzungumzia Ommy Dimpoz ni mtu ambaye anapenda kuparty sana right now, mtu wa kutoka out, mtu wa kwenda vacation, mtu wa starehe sana ni Ommy Dimpoz, amejipata kinoma noma ni. Lakini kwa upande wa Ommy Dimpoz na Alikiba pia sio watu ambao wamewahi kwenda kufanya tour kule ambako wametoka na kuzungumzia Kigoma kama alivyofanya Diamond Platnumz kwenda kufanya tour kule Kigoma kurudisha heshima ya Kigoma, lakini hawa wote wawili hawajafanya kitu kama hiko ambacho wamekifanya Diamond Platnumz. So hiyo ni nafasi ya nne kwa Ommy Dimpoz, yeye ametokea kule Kigoma. Atuangalie mpaka nafasi ya tano, na nafasi ya tano hapa tunaenda kumtazama.
Nafasi ya tano tunamtazama Mbosso, of course mzee wa amepotea. Mbosso pia ni mmoja kati ya watu ambao wame sana Dar es Salaam, lakini asili yake ni kule Kibiti, of course kule mkoa wa Pwani. So huyo ni Mbosso ambaye anashika nafasi ya tano siku ya leo, na kwa muda mrefu sana sijamuona kwenda kule au kufanya tour kuheshimisha sehemu ambayo ametoka kama alivyofanya Diamond Platnumz alivyoenda kule Kigoma na kufanya hiyo show yake, of course. Sasa tuangalie mpaka nafasi ya sita, na hapa nafasi ya sita tunaenda kumtazama. Nafasi ya sita ni Rayvanny, of course. We all know kwamba Rayvanny ni Mwaisa. Rayvanny alipotokea na asili yake kabisa ni kule Mbeya. Siku za hivi karibuni kuna video ambayo aliposti ikimuonesha geto ambalo alikuwa anatokea, alikuwa analala kipindi ambacho anajitafuta, of course. So huyu mwamba amechill sana hapa Bongo, of course maisha yake ameanzia hapa Dar es Salaam. Naweza kusema kwamba ni mtu ambaye amekulia hapa Dar es Salaam, lakini asili yake kabisa ni Mnyakyusa huyu hapa kutoka kule Mbeya. Of course yeye mwenyewe pia amekuwa akijiita Mbeya Boy kwenye peji zake au kwenye video zake, kwenye hata show ambazo anazifanya huaga anajitambulisha kama yeye ni Mbeya Boy. So huyu pia anaingia kwenye list ya wasanii ambao huaga wanapenda sana kujitaja, kutaja sehemu ambazo wanatoka. Nimekutajia Harmonize, lakini pia nakutajia Rayvanny hapo ni moja kati ya mtu ambaye anapenda sana kutaja sehemu ambazo anatoka. So huyu ni Rayvanny kwenye nafasi sita. Of course kama nilivyokujuza hapo, Rayvanny yeye anatokea kule Mbeya. Nafasi ya saba hapa naenda kumtazama Young Killer. Young Killer yeye anatokea kule Mwanza, of course. Asili yake ipo kule Mwanza, na yeye mwenyewe kwenye video zake tofauti tofauti na ngoma zake amesema kwamba yeye ni Sukuma boy. So anatokea Mwanza na kabila lake ni Msukuma. Yeye pia kama unavyoona hapa ameposti picha ambayo inamuonyesha yuko Mwanza, of course yupo kwenye ziwa kabisa hapa, amepiga kwenye haya mawe. So anathamini of course kitu ambacho kipo kwao. Huyo ni Young Killer ambaye yeye anatokea kule Mwanza na asili yake ni kule Mwanza, na yeye pia ni moja kati ya watu ambao wameheshimisha, of course kipindi kile anatoa ngoma zake alikuwa anasema kabisa kwamba kuna watu ambao walikuwa wanadharau, of course watu ambao wanatoka huko, wasanii ambao wanatoka huko, lakini yeye kwa namna moja ama nyingine anasema kwamba ameheshimisha wasanii ambao wanatoka huko akiwemo yeye na Fid Q. So huyo ni Young Killer ambaye yeye asili yake ni kule Mwanza, yeye anatokea Mwanza, of course ni mtu wa Mwanza huyo hapa, na ni Msukuma, Sukuma boy kwenye nafasi ya saba. Na tucheki mpaka nafasi ya nane. Nafasi ya nane tunamcheki Nay wa Mitego. Nay wa Mitego anajiita Rais wa Manzese, na watu wengi sana unafahamu kwamba Nay wa Mitego ni asili yake ni Dar es Salaam, lakini Nay wa Mitego ni mtu wa Mbeya, of course. Nay wa Mitego yeye Mbeya ndo asili yake, lakini hapa Dar es Salaam amekaa kwa muda mrefu sana na mpaka anajiita Rais wa Manzese. So I'm not sure kama anaweza kuwa rais wa Manzese na yeye ametokea Mbeya, so anatakiwa awe rais wa Mbeya cause Mbeya inawakilishwa na wasanii wachache sana akiwemo Rayvanny pamoja na yeye Nay wa Mitego ambaye asili yake ni Mbeya, and I don't know kama na yeye atakuwa ni Mnyakyusa cause pia anatokea kule Mbeya, na Mbeya kabila maarufu ni Wanyakyusa. So Nay wa Mitego pia ni mtu ambaye anatokea Mbeya kama ulikuwa ufahamu na kujuza tu hapo siku ya leo, cause yeye pia anasema kwamba sana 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 ametokea hapa Dar es Salaam. So Nay wa Mitego ni mtu wa Mbeya kwenye nafasi ya saba. Tazama nafasi ya tisa tunamwangalia Baraka The Prince, of course. Yeye pia ni msanii ambaye waga hapendi kuzungumzia kuhusiana na kwao mahali ambapo anapotokea, of course. Sasa Baraka The Prince pia yeye anatokea kule Mwanza. Watu wengine husema anatokea Geita, of course wengine wanasema anatokea sehemu tofauti na Mwanza, lakini yeye ni mtu ambaye anatokea Mwanza na kabila lake of course ni Msukuma kama huyu Young Killer Msodoki, na yeye pia anatokea kule Mwanza, of course. Sasa yeye pia ni msanii ambaye amekuwa na rumors tofauti tofauti kwamba ni msanii ambaye haelewani na wenzake. Kuna siku za hivi karibuni kuna video ambayo aliposti akihojiwa Akimsema vibaya Alikiba kwamba ampendi Alikiba. So Baraka Da Prince design fulani hivi kama yeye apendagi kwao kujulikane, lakini pia ni mtu ambaye anaonekana kutofautiana na wasanii wengi sana. So huyu ni Baraka Da Prince ambaye anatokea kule Mwanza kama Young Killer Msodoki ambaye amesimama kwenye nafasi ya 9 siku ya leo. Acha tuteki mpaka nafasi ya 10. Nafasi ya 10 hapa tunaenda kumtazama. Nafasi ya 10 tunamtazama Shetta. Shetta watu wengi pia wanatambua kwamba ni mtu wa hapa hapa Dar es Salaam kutokana na ngoma zake ambazo anazitoa kusifia sana Dar es Salaam, lakini Shetta ni mtu wa Tanga of course. Asili yake ni kule Tanga Muheza, sehemu ambayo ametokea Shetta. Ni kama mwana FA tu pia na yeye ametokea huko. So huyu pia ni mtu ambaye ametokea mkoani na hapa Dar es Salaam amefika tu kwa ajili ya kujitafuta, and of course hapa amekulia na ameishi muda mrefu sana hapa Dar es Salaam. So pia Official Shetta anaingia kwenye hii list ya wasanii ambao wametokea mikoani ambao sasa hivi wanaishi hapa Bongo na wanafanya poa kinoma noma yani. Wewe pia unaweza ukaniandikia list ya msanii wako hapo ambaye unamfahamu pia ametokea mkoani, unaweza ukaniambia hapo kwenye sehemu comment, let me know. Hiyo ni list ambayo nimekupea siku ya leo, na make sure una subscribe na una turn on alama notification mpaka wakati mwingine tena. Just run. Bye bye.